Cha wiki ya mwananchi kimetamatika sasa hivi. Young Africans wameshinda kwa bao 1-0 dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya. Tupo na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, mzee Kamu. Bwana kwema?
Kwema kabisa, habari zenu?
Fresh bwana, heshima yako.
Maraba, kwema kabisa.
Ah, safi. Mambo yanasemaje?
Poleni na kazi.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, tunataka tupate tathmini yako fupi kuhusiana na dakika 90 za mchezo huu ambao umeona Young Africans dhidi ya Bandari, Young Africans akifanikiwa kushinda kwa bao 1-0.
Kwanza nashukuru leo nimefika kuiangalia hii timu ya mpinzani wangu, lakini nimekuja kwa niaba ya mwanangu. Leo ameniomba nije niangalie timu yangu, nikamwambia nakuja. Na kweli nikatimiza wajibu, nimekuja na tumeenda ameridhika. Timu nimeiona.
Alikupa kwanza kadi, sio unakuja tu.
Hapana, amenipa kadi. Maki hata leo gari nimeweka sehemu ya heshima. Amenipa kadi. Nimekuja leo nimeuona mpira. Ni yale yale imekuwa kurwa na doto. Ni yale yale kurwa na doto. Kilichotokea kwa Simba juzi ndio kimetokea leo. Mchezo wa kutegeana, hakuna aliyeonyesha kiwango kinachoridhisha.
Hamna hata mchezaji ambaye unasema katika mchezo wa leo dhidi ya Bandari ambaye amekufurahisha, ameonyesha kiwango bora, performance bora?
Mna kijana mmoja yule, unajua mimi wachezaji wa Yanga siwazingatii sana, sizingatii sana majina yao, lakini nimeona wachezaji kama wawili kidogo wana uwezo ambao unaweza kuwafikisheni kidogo kwenye upinzani wa mpira.
Ndio bwana, tuambie sasa, tarehe 16 umesema ni Kulwa na Doto wametegeana, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Bado dabi ina heshima yake, hata kama tumefungwa mara tano, lakini bado dabi inabaki kuwa dabi, na siku zote usitegemee kwamba kila siku ni Jumapili, kuna Jumamosi, kuna Ijumaa. Kwa maana hiyo natumaini kwamba siku ya dabi ya tarehe 16 lolote linaweza likatokea.
Ndio.
Yeah.
Umesema timu zote zimefanya performance mbaya kuelekea katika hiyo michezo, maanake hamna mtu ambaye amecheza mchezo wake halisi, kwa maana wachezaji wengi viwango vyao havijakuridhisha. Nataka nifahamu kwenye mchezo wa tarehe 16 unatarajia kuona timu hizi zikiwa kwenye viwango vyao sasa halisi?
Nami natumaini kwamba tarehe 16 timu zitaonyesha uhalisia wa mechi, hata kama hawajapata uzoefu, muunganiko mzuri, lakini patakuwa na upinzani wa hali ya juu.
Ndio.
Natumaini itakuwa hivyo.
Mzee Kamwe ni mtu mkweli sana. Juzi ulifurahia performance bora ya Mbosso ukakotoa comment. Leo umemtazama Zuchu. Watu wanalinganisha huko mtandaoni. Wewe sasa sema tu kabisa nani ambaye ameua? Maanake umeangalia yote mawili mzee.
Tamasha, kila mtu anaandaa tamasha lake. Na sidhani kama tumeweka matamasha kwa ajili ya mashindano. Kila mtu anaandaa tamasha lake, lakini ukiangalia performance ya matamasha bado Yanga wanaendelea kukopi. Bado Yanga wanaendelea kukopi. Wanajaribu kubadilisha vitu vidogo vidogo tu. Kwa mfano kama
Labda kwa asilimia ngapi, ukitoa kwa asilimia 100, asilimia ngapi wamekopi kwenu?
Wamekopi 60. 60. 60 wamekopi.
Nyingi sana hizo, maana yake 40 ndio Kwa uchache vitu gani viwili ambavyo wamekopi moja kwa moja unafikiri?
40 ndio ya kwao. Wamejaribu kuzima taa za uwanjani, lakini wakabadilisha mwenendo wa uwanja ulivyotakiwa uwe. Wamejaribu kuonyesha kwamba sisi tuliwasha taa usiku, wamewasha taa mchana. Wamejaribu kuona kwamba kuna kitu wamekizima. Wamejaribu kukwepa kuingiza mazombi kama wanavyodai, lakini wameingiza magrupu yale yale ya watu kama tulivyoingiza sisi. Yaani tofauti, wameingiza magrupu waliovaa nguo za dukani na sisi tumeingiza magrupu yaliyochorwa unga. Hapo wamekopi na kupesti, wamebadilisha kitu kidogo. Uimbaji wa Zuchu, Zuchu hajafurahisha wapenzi kama mnavyofikiria. Zuchu amekuja kujifurahisha yeye. Wewe uko kwenye tamasha na kuwasherehesha wapenzi wa timu, unaendaje kujisherehesha na nyimbo zako za mapenzi? Kwamba nimemshikilia sijui ni naye, nyinyi mkija sijui mpigwe muondoke, yanakuhusu nini? Pale hapa kwa zile nyimbo hazikuwa mahali pake.
Maana mashabiki zilikuwa haziwahusu.
Haziwahusu. Zile nyimbo kwa zinamhusu yeye na mpenzi wake, yeye na watu wake. Alikuwa anatakiwa tupatie nyimbo ambazo zilikuwa zinatakiwa kuwepo kwenye ile shughuli. Na kingine, ile shughuli hii shughuli ya leo mmeifanya, lakini imekuwa na masimango, imekuwa na mipasho. Yaani mmefanya kama vile wamefanya kama eti nakwambia kama ndio mhusika. Wamefanya kama vile kumkomoa, wanataka kumkomoa mtu fulani. Ndio maana juzi nilisemaje, wakienda spidi sana Kuna mahali patafika wataharibu, kwa sababu wao wamejiandaa kwa ajili ya kutaka kushinda, hawajajiandaa kwa ajili ya kufanya kile kilichowaleta. Ndio tatizo lilotokea. Kitu ambacho amenifurahisha leo na ninaweza nikasema kinaweza kikawa mfano hata kwa klabu ya Simba ni kupata hati ya kiwanja, na kama kweli wana mpango wa kujenga kiwanja, kama sio siasa, kuna haja hata ya Simba kuiga, kuna haja hata ya Simba kuiga. Lakini kama ni siasa za Kitanzania za kupenda kuongea uongo kuliko uhalisia, watakuwa wamechemka. Alafu kitu kimoja kinanikera, mimi lazima niseme wazi, kama mtarusha kama mtarusha mtajua wenyewe, lakini kuna kitu kimoja lazima niseme wazi, tupunguze siasa kwenye mpira. Tunajaribu kuweka siasa sana kwenye mpira na hatukubali kwamba hii siasa kwenye mpira inatuletea shida, inatuumiza, inatumaliza kisoka, inatugawa, inawagawa watu bila watu kujua, kwa sababu tuko kwenye mpira tunamhusisha mama ambaye yuko kwenye kampeni, tunamhusisha kwenye mpira kwa nini? Hebu tumuache afanye kampeni, tumpigie kura arudi. Lakini sasa hivi tuko pale, unajua pale kuna watu wengi wako wapinzani wanaipenda Yanga, wanaipenda Simba, wako watu wa CCM ambao ndio chama chetu kikuu kinapenda Simba, kinaipenda Yanga. Mkileta mabadiliko fulani, mpira unaharibika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana Benjamin Mkapa, kilele cha wananchi. Unaona familia hiyo inapendeza kabisa, mama Simba, mtoto Yanga, baba Yanga bwana. Ngoja tuzungumze na mzee kwa sababu kichwa cha familia. Kaka kwema?
Kwema kaka.
Mambo anasemaje bwana?
Safi kabisa.
Fresh bwana. Mama simama kidogo, siku ya mzee muitendee haki bwana, inakuwaje?
I say fresh sana.
Naona umekuja na familia yako.
Yeah.
Kwanza nataka nianze, kwa nini huyu bwana Yanga au baba ndo unapanga sheria zote?
Timu Aziz Ki huyu toka Aziz Ki akiwepo alikuwa anamkubali sana Aziz Ki. Na mara zote akiona tangazo la Yanga kwenye TV anashangilia. Kwa hiyo naye ni mwananchi. Pia kila mtu anazaliwa akiwa mwananchi, anabadilika ukubwani.
Ndio. Timu ya shemeji juzi ilifanya mabalaa sana hapa katika Simba Day saa 10 tu wako full house washajaza, show bora ya Mbosso. Leo unafikiri mtaweza kwenda kufikia kwanza ubora ule ambao wao waliuweka juzi?
Itakuwa ni zaidi, itakuwa ni mara mbili kwa sababu tumeshaona walichokifanya wao, sisi tunaenda kuboresha zaidi kuliko wao. Sababu tulishaona walichokifanya, kwa hiyo sisi tunaenda kufanya zaidi ya kwao. Walifanya vizuri, sisi tutafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Naam.
Timu yao umeionaje?
Tarehe 16 kipimo. Tarehe 16 kipimo. Yeah.
Hivi ikitokea kwamba labda mmoja anafungwa nini, kuna kupikika kweli nyumbani hapa?
Tunapika, tunakula, tunafurahi kabisa, tunataniana kidogo.
Anuni shemeji, maanake ushamfunga mara tano ujue.
Maisha yanaendelea. Hapana. Hapana. Hata sasa hizi amekuja kuwashangilia wananchi. Yeah, hatuna makasiriko ya mpira ndani ya nyumba.
Ni fulani.
Kwa hiyo tunaongea furaha basi, maisha mengine yanaendelea.
Bwana mdogo anazungumza hata kidogo?
Bado hajaanza kuongea.
Hajaanza kuongea eh? Mwananchi huyo, maanake huyo bwana kaanza kuipenda Yanga tangu enzi za Aziz Ki.
Yes.
Basi tumefurahi sana bwana, tuwatakie tuseme kuenjoy kwema katika kilele cha wiki ya mwananchi Benjamin Mkapa dhidi ya Bandari kutoka Kenya. Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Hii ni Spoga TV bwana, tuko hapa bado tunaendelea kuzungumza na watu mbali ambao wamejitokeza kama unavyoona familia baba akiwa Yanga, mama Simba, mtoto Yanga, wamekuja kusherekea katika kilele cha wiki ya mwananchi.